Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo nataka kuelezea vitu mbalimbali ambavyo vinawahusu wanadamu na kuhangaika navyo katika ulimwengu ama katika jamii. Kitu cha kwanza ninachotaka kukizungumzia leo, kama wewe kuna mtu anakudai, anakusumbua, lakini si sharti umdhulumu, hapana, ila unataka kumtuliza aitulie mpaka utakapopata pesa yake na umrejeshee. Wasiliana na Dr. Mustafa, hilo swala ni dogo sana. Pia vile vile kuna mtu wewe unamdai, anakusumbua kukurudishia deni lako, unahitaji akupe amana yako kwa haraka sana. Swala hilo wasiliana na Dr. Mustafa, kwangu ni swala dogo sana kulimaliza. Pia vile vile unataka kumjua mbaya wako, yani unahitaji kumjua mbaya wako au adui yako, hata kama huko nje ya nchi, unataka tu umjue mbaya wako ni nani anayekusumbua. Wasiliana na Dr. Mustafa, swala hilo ni dogo sana. Pia vile vile unahitaji upate mivuto ya mapenzi, yani mke wako akupende, mume wako akupende, akusikilize na kukutii sana kwa kile unachokihitaji wewe, ama upate pesa hata kwa mwanaume wa nje. Swala hilo linawezekana, hata kwa mwanamke wa nje. Swala hilo linawezekana. Una kesi umeshtakiwa mahakamani, unataka kesi iwe dismiss kesi, kwamba hii kesi tunaifunga, hii kesi kwamba isiende kokote. Swala hilo jamani, ndugu zangu, maajabu hayo yanapatikana. Pia vile vile kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na watu wachawi, mchawi wako anakusumbua, unataka kumpunguza, tunazungumzia sasa. Ina maana hapo tunaingia kwenye njia nyingine, mbaya wako anakusumbua, ushahangaika sana huku na kule, ushatupa sana pesa, ushashindwa. Dr. Mustafa, huyu bwana mimi alishaanza kunisumbua, nataka tumpunguze. Wallahi wabillahi watallahi, hilo swala linawezekana bila shaka yoyote. Pia vile vile unataka kupanda cheo kazini, kazini kwako unataka kupanda cheo, uwe nchi yoyote. Dr. Mustafa yuko huku Tanzania, na kiomba tu jina lako, unataka upande cheo, jina lako na jina la mama yako na jina la huyo bosi wako ambaye anashikilia hiyo kampuni, lazima utapanda katika mafanikio. Pia unataka mafanikio kwenye njia ya chuma urete, inawezekana. Unataka mafanikio kwenye njia ya pete, inawezekana. Pia vile vile ndugu zangu, dunia ni siri, mafanikio ni siri. Na uzuri wangu ndugu zangu, ninafanya kazi na mtu wa design yoyote. Sitazami wewe maskini ya Mwenyezi Mungu unacho, sitazami wewe maskini ya Mungu hauna. Kinachopaswa ni kusaidiana. Sisi ni wanadamu. Unapopata mafanikio wewe utaenda kusaidia mayatima, unapopata mafanikio utaenda kusaidia ambao hawana. Kwa hivyo basi, kwa yoyote mwenye kuhitaji dua, mwenye kuhitaji kufunguliwa mambo yake, aidha unaweza ukafika ofisini ama ukanipigia namba yangu ya simu kwa alama jumlisha 255 763 93 92 91. Kwa jambo lolote lile ambalo unalohitaji, wasiliana na Dr. Mustafa, nitakusaidia. Kama unahitaji mafanikio kwa kutumia njia za hirizi za chuma urete, ziko nyingi kama tunavyoweza kuziona ambazo zishaandaliwa. Hii ndo mikwaju na nimezungumza kwamba kizimba ndo hiki. Kinapochukuliwa kizimba hiki kikapakwa huku juu ya hirizi hizi na ukachanga na mafuta haya ya ndengu. Nadhani waganga wenzangu tukizungumza mafuta ya ndengu, siri ya mafuta ya ndengu wanajua ni nini, mafuta ya ndengu ni nini, yanajulikana shekhe. Basi hivyo vitu walimu wangu vinawezekana, wanafunzi wangu vinawezekana. Pia vile vile kama kuna mtu anahitaji nimfundishe kutengeneza chuma urete, lakini sharti tu uwe mganga, usiwe mwanafunzi unataka kujaribu jaribu. Hivi vitu havijaribiwi. Kama unataka kuunda havijaribiwi, na hivi vitu vinavuta pesa tu, kazi yake ni kuvuta tu pesa. Ila pete zinakuwa zinakinga, pete zinakuwa zinafungua mambo mengi sana za chuma urete. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.